Na taarifa za siasa, maafisa wa polisi katika eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a, wamemtia mbaroni mwanamume wa umri wa miaka 41 anayedaiwa kumuua bintiye wa miaka 16 ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Sabasaba. Inasemekana msichana huyo alikuwa amefukuzwa shuleni Jumatano wiki hii kwa sababu ya masalio ya karo, lakini baba yake akamfumania nyumbani akiwa kitandani na mpenzi wake.
Wakazi wa sehemu ya Sabasaba, kaunti ya Murang'a, wangali na mshtuko kufuatia kifo cha msichana wa umri wa miaka 16 anayedaiwa kuchapwa na baba yake hadi kufa. Imesemekana msichana huyo ambaye ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Sabasaba alitumwa nyumbani kwa sababu ya masalio ya karo, lakini baba yake alimpata kitandani akiwa na mpenzi wake ambaye alitoroka. Imesemekana mshukiwa huyo alificha mwili wa msichana huyo kwenye mtaro karibu na barabara ya Kenol Sabasaba, mita chache kutoka nyumbani kwao, na baadaye akaondoa mwili huo na kuweka barabarani. Mwili huo ulipatikana na wapita njia.
Nilikuwa naenda shambani, kupitia hapa kwa barabara nikapata msichana wa rafiki yangu ameuawa, mpaka nikastuka sana, nikauliza kwani hii shida imetoka wapi na ni nini imefanya huyu mtoto auliwe namna hii? Nini inaendelea Sabasaba? Juu huyu mtoto ni mtoto wa shule, mamake amempeleka hii mwaka form 1, ni mtoto tu mdogo. Hata tumestuka sana, tunauliza ni nini baya.
Kwa bagi ile msichana huyu alikuwa nayo, inaonekana huyu mtoto alikuwa ametoka shule, ako na vitabu ya hiyo shule Sabasaba Secondary School, ako na uniform kwa hiyo bag na ako amevaa nguo. Vile ningetaka kuomba wazazi wetu, mtoto akitoroka kwa boma ama unaona amechelewa, ni kazi yako uende uripoti, upeane hiyo ripoti kwa polisi ili ajulikane mahali alipo.
Kulingana na naibu wa afisa mkuu wa polisi katika eneo la Murang'a Kusini, Isaiah Mose, alama za damu zilizokuwa kwenye suruali ya mshukiwa huyo ziliwalazimu maafisa wa polisi kumkamata kwa uchunguzi zaidi.